Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kesi ambayo ilikuwa inachukua nafasi kati ya Yanga na Bernard Morrison, na ukipita katika peji ya Instagram ya Yanga wametoa taarifa kama ifuatavyo. Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo CAS leo imemaliza kusikiliza kesi ya rufaa ya klabu ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison. Mara baada ya kumalizika kusikilizwa kwa kesi hiyo, CAS itatoa uamuzi kwa mujibu wa taratibu zake kuanzia sasa mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 8 2021. Uongozi wa Yanga unaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kuwa na subira wakati huu ambapo mahakama hiyo inaendelea kukamilisha uamuzi wake. Hili limetusukuma kumtafuta afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli kwa mengi zaidi. Karibu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kesi imeenda vizuri. Sisi tulikuwa na shahidi ambaye alitakiwa kutoa ushahidi wake. Kwanza tulipeleka ushahidi wa maandishi, lakini sasa hivi imekuwa ni ushahidi wa mdomo wa ana kwa ana, na kesi imesikilizwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo CAS wamemaliza kusikiliza hiyo kesi na majibu ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 24 ndio deadline ya majibu ya hukumu hiyo. Kwa hiyo tunawaambia wanayanga waendelee kuvuta subira katika kipindi hiki, tusubiri CAS waendelee kufanya mambo yao kwa mujibu wa taratibu zao na kanuni zao, alafu ndani ya kipindi hicho walichokitoa tunaamini majibu yatatoka, na kadri ambavyo tunaenda basi tutawajulisha majibu yetu yamekuwa ya namna gani.
Mitandao huku inaandika kwamba Yanga anaonekana kushinda bao, tena bao la dakika za jioni.
Huwezi ukazungumzia kesi iliyoko mahakamani kwamba unakwenda kushinda au namna gani. Swala la msingi ni kwamba tumetoa ushahidi wetu na kesi wamefunga, CAS wamefunga usikilizaji wa kesi, wamemaliza, wanaendelea wao kujadiliana ndani wale arbitrators wenyewe chini ya arbitrator mkuu kutoka kule Manchester. Kwa hiyo baada ya kuwa wamemaliza watatoa hukumu. Ni kama ilivyo katika mahakama zetu za kawaida, mnamaliza, mahakimu wanakwambieni subirini, njooni siku fulani kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo huwezi ukasema kutokana na tulivyoongea tunashinda na nini na nini, utakuwa unakiuka misingi ya masuala ya kimahakama.
Lakini mzani umeegemea wapi baada ya kuwasilisha hayo ambayo umewasilisha?
Huwezi ukasema mzani umeegemea wapi, kwa sababu mimi sio jaji, mimi sio hata jaji mwenyewe nadhani haruhusiwi mpaka atakapokuwa anatoa hukumu. Kwa hiyo hii ni mahakama, tuache mahakama ifanye kazi yake mahakama, tuachane na mitandao inavyoongea na nini na nini. Mahakama imesema kwamba itatoa hukumu kuanzia tarehe 1, deadline ya hukumu itakuwa tarehe 24. Kwa hiyo tusubiri ndani ya muda huo, mahakama hii, majaji hawa watatoa maamuzi yao na maamuzi yao yatakuwa communicated public, kwa sababu kesi hii ina public interest.
Kwanza nimemsikia kaka yangu ndugu yangu Ismail Aden Rage, mimi namheshimu sana, lakini ningeomba tu katika haya masuala yeye aache kupotosha watu, mambo ya time barred na nini. Huwezi ukakata rufaa kabla hujapata hizo proceedings kama anavyosema. Ni namna gani Yanga inaweza kwenda kudai madai mengine wakati kesi hii ya CAS haijaamuliwa? Ikishaamuliwa ndio tunakwenda, hata kama ligi imekwisha. Hizi mambo zinakwendaga hata kwa miaka miwili mitatu, kwa sababu ndivyo wanavyokwenda. Kwa hiyo Rage aache kupotosha umma, atulie sasa hivi, ale pensheni yake vizuri ya ubunge na tujipange kwa ajili ya 2025 kwenye jimbo la Tabora mjini. Aache siasa kwenye mambo serious ya mpira au kwenye mambo ya kisheria. Kwa hiyo mimi nimemsikia vizuri sana, lakini namwambia aache kuwapotosha watu, kwa sababu yeye mwenyewe anasema mara kesi ngumu, mara sijui Simba hawahusiki, mara sijui aache hukumu itoke, watu waendelee na mambo mengine yanayofuatia. Maana hapa anaanza mara, yani kila anakojaribu kwenda ni kama anajichanganya kama ambavyo wengine wanasema. Kwa hiyo kwa heshima yake kwenye mpira, alishakuwa mkuu wa Fati wakati ule, ameshakuwa mbunge, mtu ambaye anaheshimika, ni vema akatulia, akabaki kuwa na heshima yake hiyo, watu wakamheshimu kuliko baadaye kuja kuona kwamba alikuwa anajaribu kuwadhulumu watu na kuwapotosha kwa sababu tu labda ya mapenzi yake na klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi nataka nimshauri ndugu yangu Aden Rage anyamaze, aache kufanya kazi yake, aache Yanga waendelee na mambo yao mpaka tutakapofika sisi Yanga na mambo yetu, yeye aache haya mambo ya kukaa na anasemea semea Yanga, anasemea hivi, anasemea kujaribu kubadilisha upepo, Mambo mwafaka kwa kweli.
Sawa. Pasi naam. Naam, sawa sawa Hassan Bumbuli, bila shaka umesikika kwa uzuri. Asante. Naam.
Bami toka mwanzo nilikwambia sauti ya Bumbuli ni ya kujiamini na amerudi tena hapa kwa kujiamini.
Eona.
Kwa tusubiri tu na kuona tunaelekea wapi katika hili. Bila shaka muda ndo utakaoamua, na ishu kama hizi zinapokuwa ni kesi tayari, ile ni mahakama ya masuala ya michezo yenyewe ndio itakayoamua, na tutakuwa hapa tayari kabisa kwa ajili ya kulitafakari lile ambalo litakuwa ni maamuzi ya mahakama hiyo, na mwongozo pia utatoka kuelekea TFF na mambo mengine yote yataendelea.
Ya kabisa. Ya.
Lakini mpaka kufikia hivi sasa bado jambo hili ngoma ngumu.
Ngoma ngumu hii. Naam.
Ngoma ngumu.